Alikuwa na risala ya kuwakilisha na akapewa kuisoma na akaisoma pale mbele ya mufti kwa ajili ya kupongeza juu ya swala la mwaka wa Kiislamu. Lakini baada hapo tuliendelea na kila mwaka kusherehekea sherehe za mwaka wa Kiislamu, na tuliingia pia katika kazi ya kuombea mwaka wa Kiislamu siku yake iwe ni siku ya mapumziko. Ila kwa huku kwetu hatukuwahi kupata bahati ya kukubalika hilo swala na kupewa hiyo siku ya mapumziko. Labda kupitia hadhara hii niendelee kusema kwamba na sisi serikali tuangalie huku bara kwamba siku hii ya mwaka wa Kiislamu basi tuungane na wenzetu Zanzibar ambao kwamba wao wamekubaliwa siku hii ya mwaka wa Kiislamu inakuwa siku ya nini? Ya mapumziko. Basi na sisi tuunganishwe, kwa sababu ikiwa mwezi wa Ramadhani tunafunga pamoja, tunafungua pamoja, basi mwaka wa Kiislamu pia tushereheke pamoja, isiyo na wamepumzika Zanzibar, sisi huku tunaminyana na kazi na nini. Tupewe na sisi nafasi. Namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, mama yetu, yeye na wasaidizi wake watuangalie sisi katika jambo hili vile vile, kutupa nafasi ya mapumziko katika siku ile ya mwaka wa Kiislamu inshallah taala. Na tunaombea Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kutekeleza mambo hayo.